Niaje wasee, I hope mko poa. Yeah, so niko na Mark hapa. Mark ndio the owner wa Rogue Gym na leo nimemtembelea huku na nimepatana na product amazing sana zenye mi sielewi. Nataka tujue more about these shoes cause clearly hizi si viatu tu za kawaida. So Mark atatuambia ni kwa nini hizi ni different na normal shoes, ya advantages zake ni gani na kwa nini unafaa kuwa na pair yako. So Mark, karibu sana bro.
Kwanza niko imekuwa very long time before urudi hapa.
Ni kweli bro.
Nilikuja kuchapa plank, huwezi kuja kusalimia. Anyway,
Tumepoteleana lakini leo tuko hapa champ.
Karibu.
Yeah.
So these are what we call barefoot shoes. By barefoot shoes it means zina mimic the natural movement ya mguu. The problem we realized was wajua kila kitu huanza na a personal problem ama a personal issue you have. So siwezi kuwa zoezi alafu mguu yangu, unajua from the ankle downwards there was a feeling of weakness. So ni ile unakimbia una feel hapa hivi ukimiss blunder moja hii kitu inaweza kupeleka hospitali ama inaweza kucripple. So that was the first issue. The other issue was bunions. For bunions nitaonyesha, and then there was the issue of knee pain, back pain. Niaje unaweza kuwa zoezi na kuna hizi mashida zote mazee. So I started looking for a solution. And that's when I came across barefoot shoes. So walisema wanaweza resolve hizo issues zote. So like I said, ina mimic the natural movement ya mguu. The first thing that sold me on hizi barefoot shoes, if you look at them kidogo, you'll notice this hii ni it's a dress shoe ama for formal occasion. Ukiangalia hapa mbele it's wider. So meaning your toes zinaweza spread out. Ukivaa most shoes, ikuwe sport shoe, ikuwe an official shoe, ikuwe any shoe, kuna venye hapa mbele ina it's pointed. So ina squeeze your toes ndani. Now your toes should not be squeezed. Your toes should be the widest part of your foot. Hata ukiangalia people who've walked barefoot maisha yao yote, you'll notice that their toes are the widest. So hizi viatu have a wide toe box. By a wide toe box, your toes will spread out, hazitafinywa. So the possibility of developing bunions inareduciwa. So the other thing was the flexibility. Ni kiatu gani unaweza kunja hivi na bado kiatu ikuwe sawa?
Na quality yake bro, naona ni kama ni raba, nimeivaa ni very comfy, ni very light.
Very light. Man, hata the moment unaivaa, going back to other heavier shoes is very difficult. Kama mimi venye nilianza kuzivaa, manzee hata nilikosa viatu. Because unavaa other shoes, you feel one, they are heavy, zina squeeze vidole zako, so you're uncomfortable the entire day. So what's the point? So that's when we decided, but then si mimi peke yangu niko na hiyo shida.
Kweli.
So many people have it because I will speak to my parents, my cousins nakwambia, but they pia sisi tuko na shida. Can you find a solution? That's when we settled on this. So for gym people, this is the best one. It's the most affordable one na the most comfortable one. Mimi sitakudanganya. This is of all the pairs here. Ziko comfortable, but ukivaa hii it's very different.
Kweli.
So actually tunaona watu wa anyone who is squatting, I'll explain why it's good for squatting, deadlifting, push press. But outside of the gym, unaona watu wenye you're driving for long distances and then mguu ina venye you need to stretch it out kidogo. Hii mguu haita shida.
Ni very Comfy yani.
It's very comfy na ukitaka kustretch mguu unaweza stretch. Hata venye watu hushinda wakivaa Crocs wakitravel, you can have this as a shoe.
Kweli kweli.
Then the other advantages foot development. Simekwambia mimi nilikuwa nishaanza kupata issues, it's what we call extremities. By extremities inamaanisha these areas, sema fingertips, naambia grip strength is very important. But to train grip wapi? Most people don't train their grip.
Kweli.
So another extremity is from the ankle downwards. So hizo extremities are rarely trained and there are very few machines or workouts unaweza tumia to train. So mi vile tu nimekuambia, I was one injury ama one injury away from something that would almost disable me. Because manze niko 104. Kuna time weight yangu inaenda 107. So bro, na hiyo weight yote naibeba aje?
Kweli kweli.
My feet are my foundation.
Unapea yani pressure serious kwa mguu na kama Mguu zenyewe haziko poa inakuwa sasa ni noma.
Kwa mguu. Haziko sawa, Inakuwa off. That's why you even see people who are getting older wako na the same issue. Because you've gained weight but your feet have not developed enough kubeba hiyo weight yako. Unacheki? So that's why nika decide acha tuende. Unajua ile gang ho kaamua tu let's go all out.
Kweli kweli.
Tuende kwa hizo viatu. So hiyo feature ya kwanza nimekuelezea ina allow mguu yako ispread. Kitu ingine, there is what we call zero drop. By zero drop inamaanisha from the heel to hapa it's on the same level. So ka hii sole ni 4 millimeters, it will be 4 millimeters all through. With most sports shoes zenye watu wanakuja nazo zoezi, umechoka mkono.
Nimechoka hii mkono ingine, shoulder hapa hivi.
With most sports shoes you'll notice the heel is high, Na ikishuka inaweza drop by 10 millimeters.
Kweli.
So always ni kama uko on a slight incline ama uko on a hill. So hata ukitembea on a flat surface, no matter what happens, uko on an incline. So being on an incline ama you're having an elevated heel, we call it an elevated heel, it leads to a few issues. One of them is your calf muscles is always in an extension. It's always extended. So ukifanya extension hivi, so calf muscle yako is always extended. So being in that state for long leads to shortening, what we call adaptive shortening. So Achilles tendon will shorten na your calf muscles will shorten. Something else I realized as well once I transitioned, kutembea yangu saa hizi natumia the Achilles and the calves, situmii my quads kutembea. Because before I was quad dominant kutembea, yani kupush mguu mbele natumia quads. Saa hizi natumia calves na Achilles tendon like I should have been used. So I can walk for longer distances. Of course nachoka.
Bila Ma issues pia za hizi knee pain. Unajua knee pain ni kitu very very common.
Knee pain ilipotea.
Eh?
Mimi nakwambia knee pain ilivanish, haijairudi. Knee pain ilivanish, lower back pain ilivanish. What else happened? My feet, hiyo pain ya hiyo bunion, they vanished. So nikikwambia, yani nimeamua hizi ndo naleta.
Ni kitu yenye ushai test we mwenyewe.
Nishai test, nisha feel benefit yake.
Kweli.
Unaona?
Yeah.
So nimekuambia zero drop, hii wide toe box, hiyo flexibility, and then the minimalist sole. So tuna develop, si tuko kwa game ya strength and building and hypertrophy, building muscle. So how is it then our feet muscles has developed?
Kweli.
Sitakudanganya manze, if you're in your 30s, your feet should be well developed. Unaona?
Yeah.
But most shoes lead to what we call foot laziness. They do, unaona those thick soles? They wanafanya function ya viatu. So, oh, the thick sole zinafanya function ya
Function ya mguu.
Yes. So this is why utaona hii arch hapa, hii arch yenye inakuwa kwa mguu, it will collapse. Studies have shown that kids who wear shoes are three times more likely to develop flat feet compared to kids who walk barefoot na kids who walk in sandals. So sa vitu kama flat feet, vitu kama nini, kama bunions, those are issues caused by conventional shoes. So why not resolve hizo issues zote?
Kweli.
So hii ni kiatu ya zoezi.
Na ni kiatu unaweza vaa na look, unaona tuko na variety hapa na unaona tuko na za watoi. Kuna, yani kuna different designs. But zote hiyo functionality yake ni the same.
Yes, the basic functionality ya wide toe box, basic functionality ya zero drop, basic functionality of a minimalistic sole, hiyo yote iko throughout all shoes. Design sasa, you know, they're not that new, but most companies have not picked up on it. So in terms of fashion sense, watu complain fashion sense sana.
Kweli, yeah.
So they would rather compromise fashion sense with the other shoes over functionality. So that's why most companies are trying to incorporate function. Ah, sorry, fashion into function. So if you can look at this one, it's barefoot, yes, but ni kiatu, it still looks good.
Eh, ni kiatu unaweza vaa tu, yani ni kiatu iko Fiti.
Unaweza vaa.
Yeah.
Okay? Ukicompare na hii, most people complain about this shoe, although these are most comfortable, they'll complain about it due to the fashion sense. But this, I am sold on this one mimi.
Hii kwanza ya deadlift hapo na squat.
Inasonga vibaya.
Alafu iko na design tu fulani. Hii ni design poa ya watu wenye wana train. Hii ni kiatu Eh, kutrain.
Kutrain. Kama unaenda walks Karura,
Yeah, kama unaenda walk.
This is a perfect Kama unataka kiatu yenye unaweza vaa ukiwa nje, you are going for an event, a casual event, this one is okay.
Ni kiatu fiti sana. Kweli.
Kama watoto unatafuta za watoto, kuna hizi. There are also boots if you hike with your kids.
Yeah. Kwanza hizi ni poa sana za hiking.
Yeah, if you're hiking with your kids, ama maybe mtu anataka tu boots, hiyo ndo anachukua.
Ah, nice,
But then watu wa ofisi, because I, man, they are highly affected pia wao.
Sana.
This is what we have. It's the Noble One. Acha nitoe hizi ndo waone hiyo flexibility.
Kweli.
Acha nichukue Ndo waone that flexibility function.
Iko sawa, iko sawa.
So you see, it's the same same whatever. Ita flex tu and mguu yako, yani ukiwa kwa ofisi, instead of having sandals, unavaa tu hii and your foot will haitachoka. So those are some of the functionalities. Yeah, so
How durable are these shoes, man?
Ati?
Durability sasa.
Durability.
Yeah.
Durability yake iko sawa. Because I understand.
Iko best.
The one problem we had, hiyo sole ni ndogo sana. Sawa?
Yeah.
So we had to go look for a company that one is affordable, but at the same time ina offer durability. So if you can go check this, this called Saguaro.
Si tulitafuta the company itself because if you ever have an issue with durability, utanichapia tu nifanye nini? I call them niwaambie, "Hey, hii sole has a bit of a problem." But at the same time, kama wewe ni mzito unavaa kiatu kila siku, si ati kiatu italast.
Of course. Ah, kiatu yoyote tu, of course, kiatu yoyote
Kiatu yote itaisha. Hata mimi, this is a premium product. It's called Vivo. It's second hand. Nimekuwa nikivaa kila siku because there are no other option. But saizi naanza kufeel kuna venye inanifinya, so I have to have different pairs of shoes. So of course, the quality is nice. You can check out saguaro.com. Uende uangalie ndo ujue tunakuuzia quality. I am not selling you kitu tu ovyo ovyo, I'm selling you quality. If you need to confirm with them, you can email them, ujue watakwambia sisi ndo tuna ship the same same product. So yeah.
Haya, Mark, hizi viatu mtu akitaka kuzipata anazipataje na how affordable are they, bro?
Sa affordability hiyo kuja DM bana.
Kwa website ile yetu, bro, mtaziweka hapo kwa website ya Rogue.
Ziko already. Kwa website yetu hata hapo hivyo juu imeandikwa Barefoot Shoes Nairobi. Utaipata tu hapo.
Ah, hapo sawa.
Yes, so utaenda uone selection yote and as we bring more different varieties, different styles, tukiziongezea tu hapo.
Hapo sawa.
Yeah, that's the whole point.
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Sasa kwanza hebu ambia yako ni gani hapa?
Yangu mi nimejichukulia hii ya white. Hii ni safi sana manze. Hii ni kiatu poa sana. Hii nitakuwa naipiga kama luku. Nimeivaa, it's very comfortable manze. Iko na ka style, naona iko na breather. So ni ka design kafiti sana. So icheki pale kwa website. Ni kiatu poa.
Na champo wako akachukua hiyo.
Boy wangu pia pale anaitwa Paul Created It. Yeye tumemchukulia hii black. Black moja legit sana. Ni kiatu poa sasa, siwezi endorse kitu wasiwasi. Mtaniona nayo nikiwa nimeichangamkia pale. So tuingie pale Rogue, inaitangwa ni Rogue Gym, si ndio? Roguegym.com.
roguegym.co.ke, no,
Roguegym.co.ke.
Yes.
Equipment za gym vitu mingi sana, but hizi viatu utazipata hapo.
Unazipata tu hapo.
Different designs. Whether unataka ya kuvaa luku gym nini, utapata hapo hivyo. Then una make order yako, mzito anakushughulikia. Si ndio?
Delivery inakuwa deliveries if kama ziko in town, we deliver on Wednesdays and Fridays, but kama ziko town inakuwa tu instantaneous.
Ah, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
So you'll just confirm kwenye iko available sasa.
Hapo sawa. So order zote zinafanywa kwa website ama kuna namba yenye msee anaweza call nayo?
Mbona nikatae ukinipigia?
Hapo sawa.
Namba yangu, ukienda kwa website uone namba yangu iko hapo hivyo chini. Just give me a call. You can call the gym to order, and also they have the shoes themselves have a dedicated number. You can also call that number.
Hapo sawa.
Yes.
Safi. Tutaweka namba ya Mark hapo. Reach out, jichukulie kiatu yako. Safi.